Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, ninayo furaha kubwa kukaribisha katika misa maalum kutoka Mother House Nyaigando, shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, katika eneo la Kashozi, katika mji huu wa Bukoba, ambapo katika Jumapili hii wanaadhimisha misa maalum ambapo baadhi ya masista wataweka nadhiri za milele na baadhi yao wataadhimisha jubilei ya dhahabu miaka 60, miaka 50 na wengine jubilei ya fedha miaka 25, na baadhi yao wataweka nadhiri za kwanza. Misa hii ya pekee kabisa inaongozwa na Muhasham Baba Askofu Nestor Ntimanywa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akisaidiana na askofu msaidizi Methodius Kilaini kutoka jimbo hili Katoliki la Bukoba. Kwaya inayoimba kama unavyoona ni masista hawa hawa wa Mtakatifu Teresia kutoka hapa Nyaigando katika eneo hili la Kashozi. Ninayekuletea kipindi hiki cha kutoka kanisani kutoka katika eneo hili la Nyaigando, mimi ni Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki. Mpiga picha wangu pale ni Josias Chalanga, na kwa namna pekee kabisa tunashirikiana na Padre Romuald Mkandala kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yeye ndiye ameniwezesha kufika hapa na wewe kusali na Wakristo ama jumuiya hii ya masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu hapa Nyaigando katika mji huu wa Bukoba. Karibuni sana.
Ninaomba tusimame tuweze kupokea maandamano. Maandamano yametanguliwa na watumishi wa chetezo na ubani. Nyuma ya chetezo na ubani kuna msalaba na waliobeba mishumaa na maji ya baraka. Nyuma yao watafuata wanafunzi wa utawa ambao ni makandidati na manovisi. Baadaye itakuwa ni sanamu ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, mama msimamizi wa shirika letu, pamoja na maua na mishumaa inayowaka inayoshikiliwa na watoto wadogo wa kike na wa kiume. Watafuata watoto wa utamadunisho, na nyuma yao wako wanasherehe wa nadhiri za kwanza, alama ya ushindi, na wamevaa kanzu ndefu kwamba wao na shirika lao. Masista wa jubilei miaka 25 watakuwa na shada la fedha kichwani na mshumaa unaowaka. Jubilei ya miaka 50 watakuwa na shada la dhahabu kichwani mwao.
Amani iwe nanyi. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika kuadhimisha maadhimisho mawili. Kwanza, sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye Mungu amemweka ili kuanza upya maisha ya binadamu, kana kwamba ni kutuumba vipya kwa kutuondoa katika utumwa wa Shetani alipomtuma mwanaye kupitia Bikira Maria. La pili, tunaadhimisha kujitoa kwa Mungu na kufuata wito ambao masista wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu wameuitikia kwa mawamu mbalimbali. Wengine wanaadhimisha miaka 50 ya kuitikia wito, wengine miaka 25, wengine wanaweka nadhiri za milele na wengine wanaweka nadhiri za kwanza. Basi na sasa tujiandae kutolea vizuri hii sadaka takatifu kwa kujuta dhambi zetu na kuungamia Mungu Mwenyezi. Kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Penda wewe kuistawisha ile neema ya ubatizo kwa nguvu zako nyingi katika watumishi wako hawa, hata wakanuia kufuata nyayo zake mwanao kwa karibu zaidi. Tunaomba wajalie wafuate ukamilifu wa Injili siku zote, ili wauongeze utakatifu wa kanisa na kuimarisha juhudi yake ya kitume. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitakubariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Mtazamaji, hao ndio masista ambao leo hii wanaweka nadhiri za milele kutoka convent au Mother House Nyaigando, eneo hili la Kashozi katika mkoa huu wa Kagera, ambapo inafanyika misa kubwa kabisa ya pekee ama ya namna yake ya sherehe hizi za nadhiri za milele, pamoja na baadhi ya masista ambao wataadhimisha jubilei ya dhahabu na jubilei ya fedha. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mtazamaji, shirika hili la masista wa Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu lilianzishwa mwaka 1933 katika mkoa wa Kagera. Wimbo mzuri kabisa, nafikiri niwachie hewani uweze kusikie mwenyewe, nitafurahi katika Bwana.
Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 5. Kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoiona ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kiti cha enzi na mbele ya watu wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule, ile wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwanakondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwanakondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Atakayesoma Injili ni Mheshimiwa Padri Leodegard Mwesiga toka Jimbo Katoliki la Bukoba.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amuoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake. Vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Maana wote walikuwa naye. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Kwa maana katika kiama hawaoi wala hawaolewi.
Wanangu, mnaomba nini kwa Mungu mwema na kwa kanisa lake takatifu?
Tunaomba kuweka nadhiri tatu za utawa katika shirika la Batereza, tupate kujitoa kwa Mungu na kwa ufalme wake.
Tumshukuru Mungu.
Wamekubali, tuwapigie makofi. Anayetangulia ni Sista Maria Goretti Kokwenda, binti wa Mzee Alfred Rwechungura na Bileonia Kokwemage wa kijiji Bwemera, parokia Mugana, Jimbo Katoliki la Bukoba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Sista Maria Goretti Kokwenda Alfred, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nikisukumwa na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe kwa undani zaidi na kumfasa Kristo kwa karibu zaidi. Mbele yako Mhashamu Baba Askofu na ninyi masista wenzangu, katika mikono yako Mheshimiwa sana Mama Pudensiana Kirungo, mama mkuu wa shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ninaahidi kutimiza kwa mwaka mmoja usafi kamili wa moyo, umaskini na utii, kadiri ya katiba ya shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa moyo wote ninajitoa mwenyewe kwa jumuiya hii, kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, niweze kutafuta mapendo kamili katika utumishi wangu kwa Mungu na kwa kanisa lake.
Na mimi kwa uwezo niliopewa nazipokea kwa jina la kanisa nadhiri ulizozifunga katika shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kwa moyo wa dhati ninaukabidhi kwa Mungu ili uweze kukamilisha sadaka yako ukiunganisha na sadaka ya Ekaristi.
Asante mama.
Baada ya kubariki zana za kitawa, Mhashamu Baba Askofu atawakabidhi zana hizo na kuwaombea maprofesi wapya.
Masista wapendwa, pokea pete ya uaminifu kama alama ya Roho Mtakatifu kwamba ninyi ni watumishi wa Mungu. Mkimtumikia kwa uaminifu atawajalia tuzo milele. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Haya, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, kipindi cha Kutoka Kanisani maalum kabisa kikikujia kutoka kanisa, kutoka shirika la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Mother Teresa House hapa Nyaigando katika eneo la Kashozi, mji wa Bukoba, ambapo leo umepata masista wapya ambao wameweka nadhiri zao za kwanza tayari kuitumikia kanisa.
Tuwaimbie, tuwashangilie jamani, ni masista, sio manovisi. Wanapendeza, ni masista, si manovisi tena.
Hakika wamependeza kabisa, wanameremeta mtazamaji, wakiwa wamependeza na shela zao mpya kabisa, na wameinua mikono yao wakimshukuru Mwenyezi Mungu. Wamealikwa kuingia katika shamba la Bwana tayari kulitumikia kanisa. Hao ni masista wapya wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka Nyaigando.
Masista, mnaomba nini kwa Mungu mwema na kanisa lake takatifu?
Tunaomba tuweze kudumu katika utumishi wa Bwana na katika shirika la Batereza mpaka kufa.
Tumshukuru Mungu.
Kwa sasa hivi wote tutapiga magoti na kuimba litania ya watakatifu kuwaombea hawa wanaotaka kufunga nadhiri za milele.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi awajalie baraka ya neema yake watumishi wake hawa aliowaita wamfuase kabisa Kristo, na kwa wema wake awathibitishe katika nia yao takatifu.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani kikikujia kutoka Mother House Nyaigando, eneo la Kashozi katika mji huu wa Bukoba, ambapo shirika hili la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu limeweza kuwapata masista wapya ambao wameweka nadhiri zao za kwanza, na hivi sasa tukio linaloendelea ni masista wanaweka nadhiri zao za milele. Ninaye sister hapa ambaye yeye kwenu atajitambulisha wakati huu ambapo litania inaimbwa. Sister, pengine ujitambulishe kwa watazamaji, ni nani?
Mimi naitwa Sister Maria Amelberga Rwezaura. Ndio, naitwa Sister Maria Amelberga Rwezaura, ni mwanashirika katika shirika la Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu.
Tumeweza kuona masista hivi sasa wamelala chini na wakiwa wamevaa shela nyeusi, pengine ni tukio gani linaendelea hivi sasa?
Hili ni tukio la kudhihirisha la kuwaombea, tunawaombea, tunasali litania ya watakatifu tukiwaombea. Ni baada ya tukio hilo litafuata tukio la wao kurudia nadhiri zao.
Masista wa kwanza walikuwa wamevaa vitambaa vyeupe, hawa wana tofauti gani? Kwa nini wametofautiana hawa na vitambaa vyeusi?
Waliokuwa wamevaa vitambaa vyeupe wale walikuwa ni wanadhiri za muda. Hawa ni za milele, nadhiri ya kifo, kwamba ni kitambaa cheusi ni alama ya kifo. Kwa hiyo ni kwamba wanajifunga kwa Bwana maisha. Wale waliokuwa wamevaa vitambaa vyeupe ni nadhiri za muda, bado wana muda wa kuamua kufanya maamuzi kuendelea kumtumikia Bwana.
Hivi sasa litania inaimbwa na katika kanisa inamaanisha nini hasa?
Katika kanisa hii litania ni sala Wanatajwa watakatifu mbalimbali wa kanisa. Kwa hiyo ni sala ya kuwaombea hao waliolala kwa watakatifu mbalimbali, kuomba msaada wao wakati wanaanza maisha ya kujifunga kwa Bwana, maisha waweze kuwa na msaada wa watakatifu wawaombee katika safari hii ya kumtumikia Bwana.
Na hii kujilaza chini kifudifudi inamaanisha nini?
Kujilaza kifudifudi kwamba mtu anapokufa tunajua kwamba hafi amesimama, anakuwa amelala. Kwa hiyo ni dalili kwamba wamekufa katika Bwana na wamekufa lakini bado wanaendelea kumtumikia Bwana. Ni alama ya kifo.
Katika Mtakatifu Teresia, shirika lenu, tunaona Mtakatifu Teresia anakuwa na maua kifuani mwake. Hii inaashiria ishara gani?
Hiyo ana maua na yale maua ni rozi. Ni rozi. Yeye Mtakatifu Teresa kabla ya kifo chake aliahidi kwamba atakapokuwa mbinguni ataendelea kushusha rozi zake kwa Batereza au duniani kote. Kwa hiyo ni alama ya upendo kwa wale wote wanaompenda Mtakatifu Teresa na kwa ulimwengu mzima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Sister Maria Juliet Kebiera Bayona, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nikisukumwa na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe kwa undani zaidi na kumfuasa Kristo kwa karibu zaidi, mbele yako Mhashamu Baba Askofu na nyinyi masista wenzangu, katika mikono yako Mheshimiwa sana Mama Pudensiana Kirungo, mama mkuu wa shirika la masista wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, naahidi kutimiza kwa milele usafi kamili wa moyo, umaskini na utii kadiri ya katiba ya shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa moyo wote najitoa mwenyewe kwa jumuiya hii, kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, niweze kutafuta mapendo kamili katika utumishi wangu kwa Mungu na kwa kanisa lake.
Na mimi kwa uwezo niliopewa ninazipokea kwa jina la kanisa nadhiri ulizozifunga katika shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kwa moyo dhati ninakukabidhi kwa Mungu ili uweze kukamilisha sadaka yako ukiiunganisha na sadaka ya Ekaristi.
Asante mama.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Sister Maria Judith Kokwijuka Damian, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nikisukumwa na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe kwa undani zaidi na kumfuasa Kristo kwa karibu zaidi, mbele yako Mhashamu Baba Askofu na ninyi masista wenzangu, katika mikono yako Mheshimiwa sana Mama Pudensiana Kirungo, mama mkuu wa shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ninaahidi kutimiza kwa milele usafi kamili wa moyo, umaskini na utii kadiri ya katiba ya shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kwa moyo wote ninajitoa mwenyewe kwa jumuiya hii, kwa neema ya Roho Mtakatifu, msaada wa Bikira Maria na kwa maombezi ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, niweze kutafuta mapendo kamili katika utumishi wangu kwa Mungu na kwa kanisa lake.
Na mimi kwa uwezo niliopewa ninazipokea kwa jina la kanisa nadhiri ulizozifunga katika shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, na kwa moyo dhati ninakukabidhi kwa Mungu ili uweze kukamilisha sadaka yako ukiiunganisha na sadaka ya Ekaristi.
Asante mama.
Masista, pokea taji kama alama ya uzuri wa ubikira. Tunavyowavika taji hili duniani, vivyo hivyo Yesu awajalie furaha na heshima mbinguni kwa njia ya huyo Kristo Bwana wetu.
Haya mtazamaji,
Imetangazwa mapema, lakini naona tumejisahau.
misa takatifu ikikujia kutoka Mother House Nyaigando, katika kitongoji cha Kashozi, ambapo leo hii masista wameweka nadhiri za milele, na kama unavyoona ndio wanatoka kwa taratibu kabisa wakivalishwa pale mataji na masista wenzao kwa lengo la kuwapongeza. Hakika ni tukio la pekee na tukio la kumsifu Mwenyezi Mungu, kwa wamejitoa kabisa moja kwa moja kwa Mungu. Vitambaa vyeusi ni kwamba wako tayari kumfia Kristo katika maisha yao yote.
Wamejifunga kwa Bwana maisha, wanapendeza, wameiari wenyewe, tuna haki ya kuwashangilia.
Hao ni masista wanaofuata nyayo za Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, yeye aliyependa maua mawaridi, ndio wanatoweka polepole kutoka kanisa lao hili lililopo Mother House Nyaigando Kashozi, moja ya shirika la zamani kabisa. Inaaminika kwamba lilianzishwa mnamo mwaka 1933 na limeweza kuenea sehemu mbalimbali za Tanzania na sehemu ya nje ya Tanzania, Kenya, wako Burundi na sehemu mbalimbali za dunia.
Kwa wakati huu tumefika wakati mwafaka, na leo hii mwaka wa 2010 wanasherehekea jubilei yao ya fedha.
Masista ambao waliweka nadhiri zao mwaka 1985 na leo masista hao wanasherehekea jubilei ya miaka 25, jubilei ya fedha.
Kweli ni furaha iliyoje! Tushangilie na kumshukuru Mungu kwa ajili yao.
Kama unavyoona mtazamaji wa TBC1, wamependeza kabisa wakiwa wanatabasamu, wameshika mishumaa yao mizuri kabisa.
Sista wa kwanza kabisa ni Sista Maria Praxeda Kokulenja John.
Ni siku nyingi. Na
Sista alifunga nadhiri za kwanza pamoja na wanashangwera wenzake mwaka 1960 na leo hii wote wanasherehekea jubilei ya miaka 50.
mtazamaji, sista huyu alifunga nadhiri za daima mwaka 1960 kabla ya uhuru wa Tanganyika.
Utume wake baada ya kufunga nadhiri, alitumwa katika jimbo Katoliki la Bukoba kufanya kazi katika parokia za Bunena, Rutabo, Kasambya, Rubya na Kanyigo, akifundisha dini mashuleni na kutayarisha watoto wa komunio ya kwanza.
Unaweza ukafikiria ni siku nyingi sana, lakini mpaka hii leo yupo katika, amesimama imara kabisa kama unavyomuona, anaendelea na kazi yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Jambo la kumshukuru Mungu kabisa.
La Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi Sista Maria Agustina, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, nikisukumwa na nia thabiti ya kujitoa mwenyewe kwa undani zaidi na kumfuata Kristo kwa karibu zaidi, mbele yako Mhashamu Baba Askofu na nyinyi masista wenzangu, katika mikono yako Mheshimiwa sana Mama Christiana Kilungo, mama mkuu wa shirika la masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, ninaahidi kutimiza kwa milele usafi wa moyo, umaskini na utii.
Hivi sasa basi masista hawa waliotimiza miaka 50 jubilei ya dhahabu na sista mmoja ambaye ametimiza miaka 60 ya kulitumikia kanisa, wote kwa pamoja ndio wanaimba wimbo mzuri kabisa.
Mtazamaji, ni siku ya furaha kabisa. Nikusimulia historia tu fupi ya jimbo Katoliki la Bukoba ni kwamba Ukristo uliingia mahala hapa kwa mara ya kwanza mwaka 1892 ukiletwa na wamisionari wa Afrika, White Fathers na White Sisters, ama kwa jina jingine wanaita masista weupe na mapadri weupe.
Jamani, tuwapige makofi, tuwashangilie, wanajivunia, ni siku yao, wamehitimisha zoezi la leo.
Walipofika hapa basi katika mkoa huu wa Kagera, walifika katika kitongoji kilichojulikana kwa jina la Kashozi.
Wazazi tunawapongeza, ndugu tunawapongeza.
Kitongoji hiki cha Kashozi ndio kwa mara ya kwanza wakafika pale na wakajenga kanisa kubwa kabisa. Na hapo basi Ukristo ndio ukaanza kuenea polepole katika mkoa huu wa Kagera. Lakini haikuwa rahisi hivyo mtazamaji, kwa sababu hawa misionari walioleta Ukristo katika mkoa huu wa Kagera walitembea kwa miguu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Bagamoyo mpaka hapa.
Tazameni mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Mwili wa Kristo utulinde tupate uzima wa milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Nanyi nyote mliohudhuria ibada hii takatifu, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tumshukuru.
Kipindi cha Kutoka Kanisani kutoka Mother House Nyaigando, eneo la Kashozi katika mkoa wa Kagera, mji wa Bukoba, ambapo masista wa shirika hili la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu wameadhimisha misa kubwa kabisa ama sherehe kubwa ya kukata na shoka, kwani baadhi ya masista wameweza kuweka nadhiri zao za milele, wengine nadhiri za kwanza, na baadhi ya masista wamesherehekea jubilei ya dhahabu miaka 60, miaka 50, na wengine jubilei ya fedha miaka 25. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Misa ndio imemalizika punde, na kama unavyoona kwa nyuma yangu, Wakristo ndio wanatoka nje kuashiria misa imefikia tamati. Misa hii maalum imeongozwa na Baba Askofu Mhasham Nestor Timanywa wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akisaidiana na Baba Askofu Msaidizi Methodius Kilaini kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani kutoka Mother House Nyaigando, eneo la Kashozi katika mkoa huu wa Kagera, mimi ni mtayarishaji wako Festus Makerubi, nikiwa nimeshirikiana naye mpiga picha wangu Josias Chalanga. Kadhalika kwa namna ya pekee kabisa tunamshukuru Padre Romuald Mkandala kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Yeye ndiye ametuwezesha kufika hapa na kusali na Wakristo ama masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu kutoka hapa Nyaigando, eneo la Kashozi. Endelea kuitazama TBC1 siku zote. Asante na kwaherini.